Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mpendwa msikilizaji, nawe mwanabiblia mwenzangu, endelee kuungana nami Padre Josephat tunaposoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima, mwaka wa 2022. Mpendwa msikilizaji, tuko katika siku ya 193 ya utaratibu wetu wa kusoma Biblia takatifu tangu kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Siku ya leo tutaendelea kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 3 na sura ya 4, kitabu cha Tobiti hali kadhalika tutasoma sura ya 3 na sura ya 4, na tutamaliza kusoma kitabu cha Mithali ile sura ya 9 leo kwa kumalizia ya 13 hadi ya 18. Kama ndio kwanza unajiunga nasi mpendwa msikilizaji, nipende kukualika uweze kusubscribe katika channel yetu hapo YouTube na vile vile uweze kudownload mpangilio huu tunaotumia kusoma neno la Mungu kwa mwaka mzima, unapatikana hapo chini. Walike wengine waweze kulisoma neno la Mungu na kulimaliza. Mpendwa msikilizaji, tukitambua kwamba Mungu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu kila tusomapo neno lake, tumwalike sasa awe pamoja nasi muda na wakati kama huu tunaposoma maandiko haya matakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzenye nyoyo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako ukiwaletea mwanga Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 3. Kwa maana tazama, Bwana, Bwana wa majeshi, awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji, mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee, jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstaivu, na mshauri na fundi aliye mstadi, na mganga ajuaye uganga sana. Nami nitawapa watoto kuwa miliki na watoto wachanga kuwatawala. Nao watu wataonewa, kila mtu na mwenzie, na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee, na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake, akisema, wewe una nguo, ututawale wewe, na mahali hapo palipobomoka pawe chini ya mkono wako. Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala mtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Kuonekana kwa nyuso zao kuwashuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanao waonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Bwana asimama ili atete, asimama ili awahukumu watu. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndinyi mliokula shamba la mizabibu, vitu mlivyowateka maskini vi ndani ya nyumba zenu. Ni nini maana yake ninyi kuwaonea watu wangu na kuseta nyuso za maskini? Asema Bwana, Bwana wa majeshi. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao, na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vivuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri.
Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 4. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake, Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara, kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Kitabu cha Tobiti sura ya 3. Basi nalisikitika nikalia, na katika huzuni yangu naliomba nikasema, E Bwana, wewe ndiwe mwenye haki, na matendo yako yote na njia zako zote ni rehema kwa kweli. Nawe unahukumu kwa kweli na kwa haki. Unikumbuke, unitazame, usiniadhibu kwa ajili ya dhambi zangu na makosa yangu, wala kwa ajili ya dhambi za baba yangu, baba zangu walioasi mbele zako. Kwa maana hawakuzitii amri zako, kwa hiyo umetutoa tuwe mateka, hata na kuuawa kuwa mithali ya shutumu kwao mataifa yote, ambao kwamba tumetawanyika katikati yao. Na sasa hukumu zako zi nyingi na za kweli, hata uje unitende kwa kadiri ya dhambi zangu na za baba zangu, kwa kuwa hatukuzishika amri zako wala kuenenda kwa kweli mbele zako. Basi sasa unitende kama uonavyo vyema, uniamuru niondolewe roho yangu, ili niruhusiwe na kuwa udongo tena. Maana yanifaa kufa kuliko kuishi, kwa sababu nimesikia mashutumu yasiyo haki, nami naona huzuni nyingi. Uamuru basi nitolewe katika msiba huu, niende mahali pa milele, wala usiugeuzie mbali nami uso wako. Ikawa siku ile ile huko Ekbatana, mji wa Media, Sara binti Ragueli naye alishutumiwa na wajakazi wa baba yake, maana alikuwa ameolewa na wanaume 7, bali Asmodeo yule jini aliwaua kabla hawajalala naye. Wakamwamini, wakamwambia, wewe hujui ya kuwa umewanyonga waume zako, umekuwa na wanaume 7, wala hata mmoja wao hukupata faida naye. Mbona waturudia sisi? Ikiwa wao wamekufa, nenda zako nawe ukawafuate, tusikuone kabisa, una mwana wala binti. Alipoyasikia hayo, alifanya huzuni nyingi, akaona afadhali kujinyonga. Akafikiri, mimi ni binti pekee wa baba yangu, basi nikitenda hivi nitamwia shutumu, nitamshushia uzee wake kwa huzuni hata kaburini. Kwa hiyo aliomba akielekea kwenye dirisha akasema, E Bwana Mungu wangu, umehimidiwa na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa, na matendo yako yote na ya kuhimidi milele. Na sasa E Bwana, nakuelekezea macho yangu na uso wangu, uamuru ili niondolewe duniani, nisizidi kusikia mashutumu. E Bwana, wewe unajua ya kuwa nimekuwa safi mimi, sijafanya dhambi na mwanaume, wala sijalinajisi jina langu wakati wowote, wala jina la baba yangu katika nchi ya kufungwa kwetu. Mimi binti pekee wa baba yangu, wala hana mtoto yeyote kuwa mrithi wake, wala ndugu aliye karibu, wala mwana wa ndugu yake, ambaye kwa ajili yake nijilinde ili niolewe naye. Waume zangu 7 sasa wamekwisha kufa. Mbona basi niishi mimi? Walakini ikiwa haikupendezi nife, uamuru niangaliwe na kuhurumiwa, nisizidi kusikia mashutumu. Basi ikawa sala zao wote wawili zilisikiwa mbele ya enzi yake Mungu aliye juu.
Rafaeli akatumwa ili waponye wote wawili, yaani kuviambua vyamba vyeupe katika macho ya Tobiti na kumwongoza Sara binti Ragueli aolewe na Tobia bin Tobiti, tena kumfunga Asmodeo yule jini, kwa sababu ni haki yake Tobia kumuoa Sara, maana yu mrithi. Hivyo wakati ule ule mmoja Tobiti alirudi akaingia nyumbani mwake, na Sara binti Ragueli alishuka katika chumba chake cha juu. Kitabu cha Tobiti sura ya 4. Siku ile Tobiti aliikumbuka ile fedha aliyoiweka amana kwa Gabaeli huko Rage, mji wa Umedi. Akasema nafsini mwake, nimetaka kufa, mbona nisimwite mwanangu Tobia ili nimwarifu habari za ile fedha kabla sijafa? Alipomwita akamwambia, mwanangu, nitakapokufa unizike, tena usimdharau mama yako, bali umheshimu siku zote za maisha yako, ukayatende yampendezayo, wala usimuhuzunishe. Mwanangu, ukumbuke ya kuwa alipatwa na hatari nyingi kwa ajili yako ulipokuwako tumboni mwake. Naye akisha kufa umzike pamoja nami katika kaburi moja. Mwanangu, umkumbuke Bwana Mungu wetu siku zako zote, wala usikaze nia yako kutenda dhambi wala kuzihalifu amri zake. Utende kwa unyofu maisha yako yote, wala usizifuate njia za uovu. Kwa maana ukitenda kwa kweli matendo yako yatakufanikia, na wote watendao kwa haki watafanikiwa. Toa sadaka katika mali zako, wala utoapo sadaka jicho lako lisiwe na choyo, wala usiugeuzie uso wako mbali na mtu maskini, nawe hutageuziwa mbali uso wa Mungu. Ukiwa na wingi utoe sawasawa na wingi wako. Ukiwa na kidogo tu usiogope kutoa sawasawa na kidogo hicho. Kwa maana wajiwekea hazina bora kwa siku ya dhiki. Madhali sadaka huokoa na mauti, wala hazimwachi mtu afike gizani. Sadaka ndizo thawabu bora kwa wote wazitoazo usoni pake aliye juu. Mwanangu, ujihadhari na ukahaba, na zaidi ya hayo ujitwalie mke katika uzao wa baba zako, wala usijitwalie mwanamke mgeni asiye wa kabila ya baba yako. Maana sisi tu wana wa manabii. Mwanangu, ukumbuke Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo baba zetu tangu mwanzo wote walioa watu wa jamaa zao wenyewe, wakabarikiwa katika watoto wao, na uzao wao utairithi nchi. Basi sasa mwanangu, wapende ndugu zako, hukumchukua mke aliye wa kwao, wala moyoni mwako usiwadharau ndugu zako, wana na binti za watu wako. Maana katika dharau kuna uharibifu na udhia mwingi, na katika upotovu kuna upunguo na uhitaji mwingi, mradi upotovu huzaa njaa. Mshahara wa mtu yeyote aliyekufanyia kazi usikae nao, bali umpe mara, maana wewe ukimtumikia Mungu, yeye atakulipa. Mwanangu, uwe na hadhari katika matendo yako yote, pia uwe na busara katika mwenendo wako, na yale uyachukiayo mwenyewe usimtendee mtu yeyote kama yale. Usijilevye kwa mvinyo, wala mlevi asifuatane nawe katika njia yako. Wenye njaa wape baadhi ya chakula chako, na waliouchi wape baadhi ya nguo zako. Sawasawa na wingi wako utoe sadaka, wala utoapo jicho lako lisiwe na choyo. Utoe chakula kwa ukarimu kwenye maziko ya wenye haki, lakini waovu usiwape kitu. Utake shauri kwa kila mtu aliye na hekima, wala usilidharau shauri la kufaa lenye njia. Mhimidi Bwana Mungu wako siku zote, muombe yeye ili njia zako zinyoshwe na mapito yako yote na mashauri yako yote yafanikiwe. Maana katika mataifa hakuna lenye shauri, bali Bwana mwenyewe ndiye atoaye mema yote, naye humdhili yote atakaye na kama atakavyo. Basi mwanangu, uyakumbuke mausia yangu, wala usiache kufutika katika nia yako. Na sasa nakuarifu habari ya kuwa nalimkabidhi Gabaeli bin Gabria talanta 10 huko Rage, mji wa Umedi. Wala usihofu mwanangu, ya kuwa tumekuwa maskini, maana una mali nyingi, huku ukimcha Mungu na kujiepusha na dhambi zote na kutenda mambo yale yampendezayo machoni pake. Kitabu cha Mithali sura ya 9 aya 13 hadi ya 18. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Hukaa malangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humo, tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili. Maji yaliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Lakini huyo ajue ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, tunapoendelea kusoma kitabu hiki cha Tobiti kama ambavyo tuliongea siku ya jana, na hasa jinsi ambavyo kitabu hiki kina mafundisho mengi kabisa, na leo tuliposoma sura hizo mbili, sura ya 3 na ya 4, kuna mafundisho mengi ambayo yanafurahisha na unaona jinsi ambavyo neno la Mungu lilivyo zuri kabisa. Natupatia mambo ya kawaida kabisa ya kila siku kwa maisha yetu, na hasa tunaposikia jinsi ambavyo Tobiti anatenda. Katika sura hii ya 3, mpendwa msikilizaji, Tobiti anaomba kifo mara baada ya kuingia katika hali hii ambayo inamtia huzuni. Haoni sasa ni kipofu, anaona kama maisha yake ni mwisho. Lakini vile vile anapotazama hali ya taifa lake kwa wakati huu, anaona kila mahali mambo yamekuwa magumu, na anasema ni afadhali nitolewe katika msiba huu niende mahali pa milele. Sala hii ya Tobiti, mpendwa msikilizaji, inaweza kutukumbusha kwamba wanadamu mwisho wa maisha yetu ni kifo. Katika safari yetu ya kumwendea Mungu tunapita katika njia hiyo ya mauti. Na sijui ni mara ngapi katika maisha yako unalikumbuka hilo au unalikumbuka hilo kwamba nitakufa siku moja, nitakufa. Katika jambo ambalo tunaweza kusema tuna uhakika nalo 100% ni kifo. Kila mmoja wetu. Hakuna ambaye tangu kuumbwa kwa ulimwengu anaishi, yani anaishi sasa. Wapo walipita katika nyanja mbalimbali walikufa. Lakini basi ndio maana nasema kuna msemo kile tunasema momentum mori. Mkristo nasema kumbuka, kumbuka, kumbuka kifo. Tuweke kifo mbele ya macho yetu. Ndio maana tunasali kuomba kifo chema. Lakini unapozungumzia kifo, wengine hawataki kusikia habari hiyo. Dunia tunayo haitaki kusikia habari ya kifo. Ni kama watu tunaishi tu kama kifo hakipo, au navyosema ponda raha kufa kwaja. Lakini katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia nambari 1011 kuwa katika kifo Mungu humuita mtu kwake. Ni kwa sababu hiyo, kuhusu kifo, Mkristo anaweza kuonja tamaa inayofanana na ile ya Mtakatifu Paulo, ambaye Paulo alisema ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, katika barua ile ya Wafilipi sura ile ya kwanza aya ya 23. Mpendwa msikilizaji, Mtakatifu Paulo anasema na anaweza kugeuza kifo chake mwenyewe kwa tendo la utii na mapendo kwa Baba kwa kufuata mfano wa Kristo. Kwa hiyo tukumbuke tunasali mara nyingi sala ile ya zamani kidogo ya kuomba kifo chema. Sijui kama umesahau, nikukumbushe kwa haraka. Enye Yesu, Maria na Yosefu, naotolea mwili, roho na uzima wangu. Enye Yesu, Maria na Yosefu, nijilieni saa ya kuzimia roho yangu. Enye Yesu, Maria na Yosefu, nifanyizie nife mikononi mwenu. Saa hii, sala hii ina rehema ya siku 300. Kwa hiyo kumbuka kusali. Sio lazima tuingie katika hali hii ya kukata tamaa au ya magumu ndio tukumbuke kifo. Kifo kiko mbele yetu. Na inatufanya tuwe wanyenyekevu. Kuwa wanyenyekevu na kuona kwamba maisha yanapita. Kama tunapita tu hapo ulimwenguni, hatuna haja ya kubeba vitu, labda kubeba ugomvi au kubeba kitu ambacho unaona hiki nakishikilia cha nini. Leo Mungu akiniita nitakwenda kwake namna gani, na kujitayarisha. Lakini la pili tunalokutana nalo vile vile, Sara naye vile vile Anapopita katika changamoto anakuwa na wanaume 7 na wote wanakufa kwa sababu ya huyu Asmodeo, huyu malaika mwenye kuharibu ambaye waume wake wote wanakufa. Na tendo hili la hawa wanaume 7, mpendwa msikilizaji, kama unakumbuka vizuri au jiografia ya maandiko matakatifu ipo akilini mwako, utakumbuka kwamba Masadukayo ambao hawakuamini kuhusu ufufuko wa wafu walimuuliza Yesu kuhusu kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na wanaume 7 na walikufa hawakuacha mtoto. Je, katika ufufuo atakuwa mke, atakuwa na mume yupi? Katika Injili ya Mathayo sura ile 22 aya 23 hadi 33. Na Yesu anawafundisha kuhusu habari ya maisha ya ufufuko, kwamba katika maisha ya ufufuko hakuna kuoa wala kuolewa. Na Sara anaposali anamuomba Mungu kwamba ampatie mume na ampatie mtoto au watoto ambao watakuwa urithi kama ni mapenzi yake. Anamwambia, walakini ikiwa ikupendezi nife, uamuru niangaliwe na kuhurumiwa, nisizidi kusikiwa na mashutumu. Anaweka yote katika mapenzi ya Mungu, ikiwa ni mapenzi yako. Sala nzuri, na sala zao zote ya sala ya Sara na Tobiti zinajibiwa. Sura ya 4 kidogo ina mambo mengi ambayo mpendwa msikilizaji ningetamani uende kuirudia tena. Mengi kabisa na mafundisho makubwa sana katika uwasia wa Tobiti kwa mwanae Tobia. Tunaelewa kwamba ni katika amri ya Mungu kwamba ina amri ya 4 kwamba kuheshimu baba na mama tupate miaka mingi na heri duniani, amri inayobeba ahadi. Tobiti anamwambia mwanae kwamba akumbuke kwamba atakapokufa akumbuke vile vile kumjali mama yake. Na anamweleza kabisa kwamba ukumbuke kwamba mama yako alipatwa na hatari nyingi kwa ajili yako ulipokuwa tumboni mwake. Jambo ambalo wakati mwingine watoto wanasahau au kushakuwa kubwa basi tunafikiri kwamba tumejizaa, nasahau kwamba wazazi wetu walipita katika magumu mengi katika kutukuza. Tulipokuwa hatuwezi chochote tuliwategemea wao. Kama umepata bahati ya kulelewa na mzazi au ambaye ni mlezi amekulea, wale wazazi wengi wema. Kwa hiyo Mungu anapokupatia umri una jukumu kabisa la kuwatunza na kuwaheshimu katika uzee wao na katika hali yao yoyote ile, haijalishi wao katika hali gani, kuwapa heshima yao. Hapo anamuhusia mwanae Tobia. Lakini la pili anamueleza kuhusu kutenda matendo mema, na anamwambia jinsi ambavyo atafaidika kwa kutenda matendo mema, na hasa kuwahudumia maskini. Tunatambua kwamba sote tumeunganishwa tu viungo vya mwili mmoja katika Kristo. Nasoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 806 kwamba katika umoja wa mwili huu kuna tofauti ya viungo na utendaji. Viungo vyote vimeungana kimoja kwa kingine kwa namna ya pekee na wale wanaoteseka, masikini na wanaodhulumiwa. Kwa hiyo anayeteseka, anayedhulumiwa, aliye maskini anapoteseka, nijione kwamba nimeungana naye kwa namna ya pekee, nisione na kupuuzia au nakuwa baridi kwa mateso ya mwingine. Anamweleza kwamba atende yaliyo mema, atoe sadaka katika mali zake, na anamwambia atoe kwa ukarimu, atoe kwa ukarimu. Anasema wala jicho lako lisiwe na choyo, wala usigeuze uso wako mbali na mtu maskini, nawe hutageuzwa mbali uso na Mungu. Atoaye hupokea. Ukiwa na wingi, toa sawa sawa na wingi wako. Ukiwa na kidogo, usiogope kutoa sawa sawa na kidogo. Hapo kidogo, neno hilo kubwa, usiogope. Kuna wengine hatutoi kwa sababu tunasema hatuna kitu, hatuna kidogo. Nasema kile kidogo ulicho nacho toa. Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu alisema kwamba hakuna tajiri asiyehitaji, wala hakuna maskini asiye na uwezo wa kutoa. Katika wingi wa yule aliyetajiri alichonacho, ana uhitaji wake, na hivyo anahitaji kwa wengine. Na hata ukiwa maskini kiasi gani, una cha kutoa, unacho. Inaweza kawa sio kitu, lakini kwa Neno lako msaada unaweza kutoa. Kwa hiyo nisiogope. Kuna wengine tunabaki labda inapokuja swala la michango au nini, tunashindwa kutoa kwa sababu tuna kisingizio. Anasema toa, kwa kuwa unajiwekea hazina bora kwa siku ya dhiki. Sadaka huokoa na mauti, wala hazimwachi mtu afikie gizani. Sadaka ndiyo thawabu bora kwa wote wazitoao usoni pake aliye juu. Mpendwa msikilizaji, nafikiri hapo somo hilo umeweza kuliweka. Anamwambia ajiepushe na ukahaba. Na hapa anamueleza kwamba anapotaka kuoa aoe watu wa kwao. Anamtajia kabisa, kumbuka Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo walivyofanya. Na hapa niseme kidogo, mpendwa msikilizaji, jinsi ambavyo tunaposhauriwa hasa wale wanaoingia katika maisha ya ndoa kutafuta mtu wa imani yako, kwa sababu jambo hilo lina mfanya yule ambaye uliye naye mnaungana sio tu kimwili lakini kiroho, mtu wa imani yako. Kanisa linatuambia katika katekisimu kuwa kuna magumu yanayotokea pale ambapo unamuoa mtu ambaye sio imani yako. Hatumaanishi kwamba hakuna ndoa ambazo zimekwenda vizuri, watu wameoana tofauti, lakini kuna ugumu unaotokea. Na nukuu kwa kusoma katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1634 inasema, tofauti ya kuungama imani kati ya wafunga ndoa si kizuizi kikubwa sana kwa ajili ya ndoa, pale wanapofaulu kuweka pamoja kile ambacho kila mmoja wao amepatana katika jumuiya yake na kujifunza mmoja kwa mwingine jinsi kila mmoja anavyoishi uaminifu kwa Kristo. Lakini magumu ya ndoa za mseto yasipuuzwe mno. Magumu hayo yanatokana na ukweli kwamba utengano wa Kristo haujazuilika. Wafunga ndoa wamo katika hatari ya kusikia tena msiba wa utengano wa Wakristo hata kutoka ndani ya kiini cha nyumba zao. Tofauti ya ndani yaweza kuongeza kwa nje uzito wa magumu haya. Tofauti kuhusu imani, manake hao watu wana imani tofauti. Kuna tofauti kuhusu maana yenyewe ya ndoa. Labda umemuoa mtu ambaye sio Mkristo, haamini kwamba ndoa ni kati ya mume na mke, ndoa ni ya mtu, watu hao wawili waliokubaliana. Unaoa mtu ambaye yeye anaamini kwamba ndoa inaweza kuwa zaidi ya mke mmoja au mume mmoja. Kwa hiyo maana ya ndoa yenyewe. Lakini wapo wafunga ndoa, anasema, lakini pia tabia ya dini tofauti, namna labda inavyoheshimu uhai, namna inavyoheshimu hali hiyo, hadhi ya ndoa, huweza kusababisha mahangaiko katika ndoa, hasa kuhusu malezi ya watoto vile vile. Hapo kishawishi kinaweza kujitokeza kutojali dini. Kwa hiyo kuna haya magumu ambayo tangu kale yalionekana. Kwa hiyo inapowezekana kuoa au kuolewa na mtu wa imani yako, kuna kuwa na wepesi kidogo. Lakini vile vile anapomweleza afanye hivyo, ndipo ambapo tutakuja kusikia sasa jinsi ambavyo Tobia anapopata mke huyu Sara kwa hali hii na mpango huu ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yake. Anamweleza, anamuhusia kitu kingine, anamwambia uwapende ndugu zako. Anamwambia usiwadharau ndugu zako, wana na binti za watu wako, maana katika dharau kuna uharibifu na udhia mwingi. Anasema mshahara wa mtu yote aliyekufanyia kazi usikae nao, bali umpe mara, maana wewe ukimtumikia Mungu yeye atakulipa. Mpendwa msikilizaji, hapa ushauri huu au wosia huu anaompatia ni jambo ambalo katika nyakati zetu tunapaswa kulisikia tena. Hapo ambapo tunakaa na mishahara ya watu ambao tumewaajiri, mwezi unapita, unampa mtu mshahara wake labda katikati ya mwezi, naye ana mahitaji yake, anahitaji kutumia kwa matumizi yake au nyumbani kwake. Unamfanya kazi hapo nyumbani, umempa haki yake kwa wakati wake. Anasema umpe mara, tena angepaswa kupewa wa kwanza kabisa. Lakini unakuta mtu anampa mshahara katikati ya mwezi. Labda wakati mwingine mtu huyu anakopa kwa sababu tu bosi wake amemcheleweshea mshahara. Anamwambia kwa sababu wewe ukimtumikia Mungu, Mungu anakulipa mara. Kwa nini basi nikae na fedha ya mtu? Na kuna wengine ni kasumba yao tu, basi wanapenda kuhodhi mambo na kukaa na hela sio ya kwake, lakini imekaa, anajua kabisa anadaiwa na mtu fulani. Kwa nini usimpe na unayo? Kwa nini ukae na hela ambayo sio ya kwako, ya mtu mwingine? Basi hako katabia ni kabaya, unachelewesha baraka zako wewe mwenyewe. Sikiliza wosia huu tunaopewa leo, tuwe wepesi. Ikiwa mimi au wewe tuna watu ambao wamekaa au tumewaajiri, basi tukumbuke kuwapa ujira wao kwa wakati wao. Anamwambia, yale uyachukiayo mwenyewe usimtendee mtu yeyote. Usijilevye kwa mvinyo, wala mlevi asifuatane nawe katika njia yako. Wenye njaa wape baadhi ya chakula. Kwa hiyo kuna mambo mengi mpendwa msikilizaji niishie, lakini nipende kukuomba tena urudi na kuisoma sura hii vizuri na kuchota wosia huu, kufanyia kazi neno hili, tulibebe na liingie ndani kabisa ya nafsi yetu. Mpendwa msikilizaji, nikushukuru kwa kuwa pamoja nami na niendelee kuomba uendelee kuwashirikisha wengine ujumbe huu, na tukutane tena siku ya kesho kuendelea kusoma na kutafakari maandiko ya matakatifu. Ulikuwa nami Padre Josephat. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.